Na tukukaribishe sana mchungaji katika studio za Mashujaa FM.
Mm.
Nimefurahi sana, asante.
Ndiyo, karibu sana.
Karibu hapa Mashujaa FM.
Asante sana, nimefurahi
Aha.
Ndiyo.
kufika kwa mara ya kwanza
Ndiyo.
Eh,
na ukarimu wenu ambao nimeona mahali hapa.
eh.
Ndiyo.
Nimefurahi zaidi.
Naam.
Na kitu cha kwanza kabisa mchungaji, kabla hatujasonga mbele zaidi, labda tuangalie tunapozungumzia Pasaka, tunamaanisha kitu gani hasa?
Naam. Aha.
Mm.
Pasaka inamaanisha ukombozi ambao Mungu alifanya kwa taifa la wana wa Israeli ambao walikuwa utumwani kule Misri chini ya mfalme ambaye alikuwa anaitwa Farao kwa muda wa miaka 430 hivi.
Ndiyo.
Kwa hiyo wakajikuta wako utumwani kule. Kwa hiyo Mungu akawakumbuka, akalikumbuka taifa lake la wana wa Israeli.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo basi, baada ya kupita miaka mingi, karne nyingi, miongo mingi, akawakumbuka watu wake juu ya mateso na taabu yao na kilio chao cha muda mrefu.
Mm. Mm.
Ndipo sasa akaona na kuandaa mpango muda mrefu kwamba anawezaje awakomboe. Kwa hiyo katika kuandaa mpango wake sasa akaona basi akakutana na Musa. Musa ambaye alikuwa anachunga mifugo ya mkwe wake ambaye anaitwa Jethro.
Ndiyo.
Basi akingali na hiyo mifugo huko machungani au katika hali kuchunga, sehemu moja akakuta katika mlima mmoja hivi Moria, kwamba alikuta kijiti au katika lugha katika Biblia ya Kiingereza makichaka kinawaka moto lakini hakiteketei.
Mm.
Kwa hiyo basi akawa na tafakari imekuwaje toka umri wake inapata saa miaka 40 wakati huo hajawahi ona kitu cha namna ile. Kwa akatafakari inakuweje kwamba kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei.
Ndiyo.
Mm.
Akawa nakipita kile kijiti hali ya kitafakari. Kwa hiyo baadaye akasema ngoja nigeuke niyaone maono haya. Kwa nini kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei?
Mm.
Kwa hiyo alipogeuka ndiposa akaisikia sauti inatoka katikati ya kile kijiti ikimuita kwa majina yake, Musa, Musa. Akasema mimi hapa.
Mm.
Akamwambia vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposema ni nchi takatifu, huko porini yani.
Mm.
Kwa hiyo Musa ndiposa akaanguka chini kifudifudi kupomoka. Amesikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza.
Mm.
Na mtu unaposikia sauti ya Mungu hutakuwa na maswali, utafahamu ni Mungu anasema, na maana yenye utisho na hofu ndani yake. Kwa hiyo akapomoka.
Ndiyo.
Kwa sababu kuanguka chini maana yake akaanza kujutia na kukumbuka yote aliyofanya kabla huko nyuma. Maana shaga kuwa mtu alifanya mambo mengi sana maovu.
Mm.
Kwa hiyo aliposikia sauti ya Mungu ambaye yenye utisho sana ukali, akaanguka chini na akatubia. Akasema nimekutokea ili ukawakomboe watu wangu, maana kilio chao na mateso yao vimenifikiria. Kwa hiyo nimekutokea ili ukawakomboe au ukaokoe.
Mm.
Kwa hiyo sasa ndipo hapo sasa kwanza mahojiano kati ya Mungu na Musa kwa habari ya ukombozi iliyoko mbele, na Mungu anakusudia kumtuma sasa ampe jukumu.
Ndiyo.
Kwa maana Mungu hawezi kusema na mtu bila ya kugeuka.
Mm.
Ndiyo.
Alimpa jambo ambalo angeweza kushangaa Musa ili kusudi lake Mungu liweze kutimilika kwa Musa, maana yake ageuke. Kwa hiyo alipogeuka ndipo sasa Mungu aliposema naye na kuanza kumpa majukumu kwamba nimekutokea ili uende ukawakomboe watu wangu Israeli, maana kilio chao na mateso yao vimenifikia mimi Mungu.
Mm. Ndio.
Musa ingawa alikuwa na utetezi ulio mwingi kwamba mimi sijui kusema na vitu vya namna ile, na kwamba atakapoenda huko sasa hao watu wataniuliza kwamba huyo Mungu jina lake ni lipi, lakini bado hakukuwa na msaada wote hao namna ya kuweza kukwepa ule wito wa Mungu.
Mm.
Akamwambia kwamba nenda nami nitakuwa pamoja na wewe.
Mm.
Akamwambia nani alikefanya kitu cha mwanadamu, si mimi Mungu? Lakini akamwambia nenda nami nitatia maneno yangu katika kinywa chako.
Ndiyo.
Lakini akaanza kujitetea akasema kwamba mimi sijui kusema, maana ni kama mtu alikuwa mwenye kigugumizi. Mungu akamwambia kwamba asiwe na shaka katika hilo. Lakini mwisho wa yote akamwambia kwamba si yuko Haruni pamoja na wewe, utaenda, wewe utakuwa kama Mungu kwake. Yaani Mungu anasema na Musa, na Musa atamwambia Haruni ili waambie wale mkutano.
Mm.
Kwa hiyo hakukuwa na jibu lenye utetezi la kufaa kwa Musa, lakini bado amekabidhiwa jukumu la kwenda kuwakomboa wale watu.
Ndio.
Ndipo Musa akaweza kuondoka kwenda kupeleka madai kwa Farao kwamba Mungu anataka watoe au waachilie hao watu waende wakamtumikie Mungu wao, maana muda umefika sasa, watoke sasa waende katika nchi walikusudiwa. Bado Farao akawa na ugumu kwa ruhusu wale watu. Kwa hiyo kukawa na hali ya namna hiyo, lakini bado akawa nadai, akawa anataka kuachilia kwa masharti kwamba nenda, mnende ninyi pengine na wake zenu watoto muache Musa akasema hapana. Baadaye akasema nendeni na watoto zenu, lakini mali zenu msiache. Akasema hapana, maana hatujui ni nini katika hicho ambacho Mungu atatuambia tukamtumikie na kumtolea kwacho.
Mm.
Baadaye ndipo katika madai yale Mungu akafanya yale mapigo kwa Farao kuonyesha ukuu wake, uweza wake. Maana Mungu alimthibitishia Farao Musa na kumwambia kwamba uwaambie hao wana wa Israeli, jina langu ni mimi niko ambaye niko amenituma kwenu. Kwa hiyo dhihirisha kwamba Mungu yupo pamoja na wale mkutano, pamoja na Musa, kwamba ni wakati wa kupokea ukombozi, kukombolewa katika utumwa chini ya Farao, waende waweze kuwa huru, wakastarehe, waende katika nchi walioahidiwa baada ya tabu nyingi, wakastarehe nchi iliyo nono, asali na maziwa ya Kanaani.
Mhm.
Kwa hiyo basi, pamoja na ugumu ambao Farao alionyesha, lakini bado Mungu akamhakikishia kwamba atawachilia na utaondoka na kundi. Baadaye akasema kwamba sasa nitaleta pigo moja la mwisho ambalo katika hilo atawaacha tu. Akamwambia Musa awaambie wana wa Israeli, lakini Musa na Haruni Mungu akawaambia kwamba aambie wana wa Israeli kwamba mwezi huu utakuwa mwezi umeanza kwenu, na kwamba sasa awaambie wana wa Israeli kwamba watakuwa wanamtwaa mwanapunda ama mwanambuzi mume wa mwaka mmoja asiyekuwa na hila au waa, na kwa namna yake kwamba wataweza kumchinja, alafu damu atakinga kwenye mabakuli au mabeseni, na kisha yake basi wataipaka kwenye miimo na milango, vizingiti vile vya milango, na kwamba usiku huo kwamba malaika wa mauti atapita katika majumba yale, na kwamba majumba ambamo hata kuwepo hataonekana kwamba hakutaonekana kumepakwa damu ile katika miimo na milango, kwa malaika atapita yule mauti atateketeza kila mzaliwa wa kwanza, wanyama na hata wa mwanadamu. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo Mungu anafanya ukombozi kwa njia ya damu, kwamba damu ifanyike namna, yani kuwakomboa, wananunuliwa, wanakombolewa.
Ndio.
Na kama nilivyosema kwamba mmekombolewa si kwa fedha au dhahabu, ili mtoke katika mwenendo usiofaa, kwamba damu, mmekombolewa kwa damu kama ya mwana kondoo. Kwa hiyo Mungu anafanya, anawagharimikia, anawakomboa kwa gharama ya damu, kwamba sharti damu imwagike ya mwana kondoo, ile damu sasa iwakomboe, kwamba iwatakase, waoshe, wakombolewe, waweze kuwa huru sasa, na kwamba waweze kwenda katika nchi ambayo imekusudiwa.
Naam, tuangalie sasa, naona kwa vile muda nao tunao mchache, tuangalie, tuwakumbushe
Naam.
Naam.
waumini katika yale mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya hasa katika kipindi hiki, yaani kwamba katika kuelekea msimu huu hapa wa maadhimisho ya hii Pasaka inakuwaje, mambo gani ambayo ni muhimu zaidi ambayo hata muumini inabidi ayafanye ili atekeleze hii ibada?
Naam. Hapa nafikiri tunakumbuka sababu ni miaka 2000 iliyopita Kristo aliangikwa au alisulubiwa msalabani.
Ndiyo.
Tunaposoma katika Biblia Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 hadi 31 na ule wa 31, tunamwona Yohana Mbatizaji anaeleza kitu katika Agano la Kale sasa. Maana Mungu alisema naye katika Agano la Kale Musa kwamba mwana kondoo na kwamba afanyike kwamba akomboe. Lakini sasa katika Agano Jipya tunamwona Mungu anamtoa Yohana Mbatizaji anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo Yesu amefanyika kuwa mwana kondoo, ni mfano mwana kondoo wa Mungu ambaye amekuja kuzichukua dhambi za ulimwengu, kuwakomboa, kuwanunua, kuwatoa katika utumwa wa dhambi. Kwa hiyo maana kwamba Mungu amekwenda kuleta mpango wa ukombozi kupitia mwanawe Yesu Kristo. Sasa ni kama vile kwa mfano ule mwana kondoo kipindi kile anasema naye kama kwa mfano, lakini utimilifu wake katika Agano Jipya kwa habari ya Yesu Kristo.
Ndiyo.
Kwa hiyo maana yake kwamba Yesu amekuja kuleta ukombozi, kumtoa mwanadamu katika utumwa wa dhambi mikononi mwa shetani Ibilisi. Lakini wenzetu walikombolewa katika utumwa chini ya mfalme yule Farao, katika mateso na shida na maumivu mbalimbali ambayo alikuwa akiyapata. Kwa hiyo basi kinachotakiwa mwanadamu afahamu kwamba Mungu amempenda mwanadamu. Ndio Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo.
Mungu amemleta Yesu ili aje kutukomboa kutoka katika utumwa wa dhambi, ili tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo maana yake kwamba Mungu ameleta mpango wa wokovu kwa mwanadamu. Kwa hiyo ni kwamba mwanadamu aokolewe atoke katika dhambi, wizi, uchawi, ujambazi, rushwa na maovu mbalimbali.
Ndiyo.
Kwamba anapokuwa katika tabia na mwenendo huo, basi maana kwamba yeye ni mtumwa wa dhambi chini ya shetani. Lakini Yesu amekuja kutukomboa, kutununua.
Maana tusingeweza kulipa gharama hiyo. Yeye ambaye hakuwa na hatia amehesabiwa kwamba yuna hatia, ili kwamba yeye afe, damu yake itukomboe, tununue sisi, ili sisi tuhesabiwa haki kwa njia ya kumwamini Yesu. Ndio maana anasema kwamba bali wote waliomwamini au waliompokea aliwapa uwezo kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake. Kwa hiyo tunachotakiwa sasa ni kwamba tuweze kuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Mungu
Maana kwamba wakati huu mambo yanayotakiwa si wakati fulani sana, kwamba ni wakati wa Kwaresima, ni wakati wa kumwomba Mungu, ni wakati wa kujitakasa, kwamba kuna wakati maalum na wakati mwingine sio wakati wa kufaa, la hasha, kwamba ni maisha endelevu ya mwanadamu. Maana nasema watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na Mungu ndiye anapendezwa nao. Kwa hiyo maana kwamba si kuna wakati fulani ndio wakati wa kutenda mema na wakati fulani wa kufungulia Mungu au kufanya mabaya, la hasha. Kwamba Mungu yeye ni mtakatifu na waendao mbinguni, anasema wataingia walio wanyonge, yani watendao maovu, bali walio watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Yaani kwamba tunatakiwa tuishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Mungu.
Utakatifu ni nini? Ni unyofu wa Mungu. Ni utakatifu nini? Ni kumpendeza Mungu, ni kushika na kutenda sheria au maagizo ya Mungu. Lazima kumkubali Mungu kwa njia ya mpango wako, kumkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
yako.
Maana hiyo ndio njia, lakini pia ya kweli ya mtu kwenda kumwona